Zamani darasani tulikuwa tunabanana, sasa hivi hatubanani tena kwa maana darasa limejengwa.
Mimi ni mzazi mmojawapo wa watoto hapa Londolwa. Kwa kweli kipindi fulani hivi watoto walikuwa wanateseka sana, maana walikuwa wako mbali sana, wanatoka maeneo mbalimbali. Watoto pia ni wadogo sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto sana ambayo ilikuwa yani tulikuwa tunalazimika kuwasindikiza watoto mpaka wafike shuleni, wengine wanashindwa kuja, wengine pia wanachelewa. Lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu, maana sasa hivi madarasa yamejengwa na sasa hivi tunaona afueni kidogo, watoto wetu sasa hivi wana afadhali kidogo kuwahi masomoni. Ombeni jamani, mtuongezee msaada wa chakula kwa watoto. Kama mnavyoangalia kwanza mazingira yetu, maboma yako mbali, ni mbugani. Alafu ndio hivyo tena watoto wanakuwa na changamoto, ili tupate hata uamsho wa kuwasukuma watoto na pia wapate moyo wa kukaa darasani kusoma kwa wakati.
Ni shukuru tu shirika la World Vision, wamejaribu kuwa chachu ya maendeleo ndani ya kijiji hiki, kutupa madarasa yale mnayeyaona, sio mnaambiwa, mnayaona. Ni madarasa mapya, ni madarasa safi, yako kwenye viwango vya juu na yanaleta tija hata kwa kila Mtanzania ambaye anaweza kupita eneo hili. Yale madarasa yamepunguza utoro wa watoto, kasi kubwa ya watoto kufika shuleni, na hata chakula pia wameendelea kuleta ndani ya eneo hili. Kwa hiyo madarasa tu, kujengwa madarasa na chakula pia wanaleta. Kwa hiyo tukaona shirika hili la World Vision limekuwa chachu ya maendeleo hasa hasa kwenye kitengo cha elimu ndani ya eneo letu la kata. Yaani awali watoto walikuwa wanabanana darasani, watoto wanaweza kukaa zaidi ya 100 darasa moja, wakati lengo la kawaida la watoto darasani linatakiwa kwa kiwango cha watoto at least 45 kwa kila darasa. Lakini sasa tumejengewa madarasa haya, sasa watoto watapungua at least sio 100 tena, watakuwa aidha 45 ama 60 kwa jinsi ninavyofikiria. Mwamko wa elimu imechangiwa na hizi taasisi ambazo zimekuwa zikiipa eneo hili nguvu zaidi, kwa sababu pasipokuwa na World Vision kiukweli hali ya shule hii, sana sana shule hii yani singekuwa mahala hapa, kwa sababu mnaangalia jiografia ya hali halisi ilivyo. Maeneo haya ya wakazi wenyewe, yani watu wa wananchi wamehama, yani imechangiwa hiyo miundombinu hii nani, tabia ya nchi imesababisha wananchi wengi kuhama kutoka kwenye eneo hili kwenda kutafuta malisho kwa maeneo mengine, na hasa watoto kuwa na ugumu wa kufika shuleni. Lakini kwa sababu ya miundombinu ya haya madarasa, kuongezeka madarasa na pia World Vision kutoa chakula, sasa hivi wananchi wamesogea karibu na shule, hasa hasa kila kaya. Mfano kaya moja kama ina watoto wawili watatu, mama mmoja kwenye kaya anateuliwa kuja kuwa karibu na watoto ili watoto waweze kuhudhurishwa shuleni.
Shule hii imeondoa changamoto ya wanafunzi kwenda mbali, kwa sababu hapo awali walikuwa wanatembea zaidi ya kilomita zaidi ya 7 hadi 10 kufikia shule ambaye ni shule mama, ambaye ni shule ya Gelai Bomba, ambayo ukitoka hapa utatembea labda kilomita 6 ndio uweze kufika hiyo shule. Kwa hiyo changamoto hiyo imeweza kuondolewa.
Na hii ni baada ya kuona kwamba maeneo haya ya Londolwa watoto hawaendi shule au wanatembea, wengine wanatembea mwendo mrefu kilomita kama 15 mpaka 20 kufuata shule nyingine ya kijiji jirani ambayo pia iko mbali sana. Kwa hiyo mradi huu ukaibuliwa na wananchi wa kijiji hiki, mwenyekiti pamoja na mtendaji na serikali nzima, na ndio tukafikia hiyo hatua ya kujenga haya madarasa mawili. Lakini pia kabla ya ujenzi wa madarasa haya mawili, maeneo haya pia ilikuwa na changamoto sana ndoa za utotoni. Watoto wengi walipokuwa wanatembea mwendo mrefu, wakisoma darasa la kwanza la pili wanachoka, maana kila siku ni kilomita 15, kilomita 20, basi wanaamua kuacha. Wakiacha, matokeo yake ilikuwa ni kuolewa, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Kwa hiyo basi mradi huu ukawa umepata fedha kutoka World Vision Ujerumani ili kuwanusuru watoto wa maeneo haya, hasa watoto wa kike, lakini pia watoto wa kiume, maana pia walikuwa wanaacha shule kwenda kuchunga. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya uongozi mkuu wa World Vision, kwa maana ya mkurugenzi mkuu wa World Vision, ninakushukuru sana wewe na serikali yako pamoja na ofisi yako kuja kufungua huu mradi ambao sasa matokeo yake tutaweza kuiangalia na yameshaonekana, maana watoto wamejaa sana katika haya madarasa na shule inazidiwa. Ndio maana hata kwenye taarifa muhtasari wanakuwa madarasa mengine, maana hii inaweza kuleta chachu ya maendeleo kwa wananchi wa Londolwa. Mama mmoja hapa asubuhi alisema kwamba tumepandiwa mbegu ya jengo. Kazi sisi ni wazazi sasa kuwaruhusu watoto kuja kusoma.
Jengo hili halitakuwa na maana kama litakuwa haliingii watoto. Kwa hiyo ninategemea kabisa wakina mama, wakina baba kuruhusu watoto kuja kusoma.
Madarasa haya ni mazuri sana, lakini hayatakuwa hayana maana yoyote kama hatutawaruhusu watoto wetu waje kusoma. Fedha nyingi zimezama hapo. Watoto wetu tuwaruhusuni waje shule kusoma. Elimu ndio urithi pekee wa mtoto wa Kitanzania. Urithi sio ng'ombe, urithi sio mbuzi, urithi wala sio mashuka haya. Urithi pekee kwa watoto wetu ni elimu. Ameongea mratibu hapa kwamba yeye ametoka Mara, mie natokea Iringa, sijui mwandishi wa habari anatokea wapi na sehemu zingine nyingi za Tanzania. Lakini tumefika hapa kwa sababu kuna jambo ambalo limetuleta. Bila hilo nadhani tusingeweza kufika hapa tulipofika. Kwa hiyo ni muhimu sana. Nikitafurahi siku nyingine unasikia Lekishoni Laizer ni DC wilaya ya Mufindi, unasikia mtu labda Kalanga Moteli sijui nani ni DC Bunda au ni mkurugenzi au ni mtu mwingine yeyote. Ni jambo jema. Kwa hiyo serikali za vijiji na wazazi mnayo haki ya kusimamia maendeleo ya watoto wetu.